Ya watu watatu waliofariki katika ajali ya boti eneo la Tudor, kaunti ya Mombasa hatimaye imepatikana. Hii leo mwili wa tatu ulipatikana baada ya shughuli ya uopoaji kwa ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Mombasa na maafisa wa serikali kuu. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir amesema serikali yake imeweka mikakati zaidi kuzuia visa kama hivyo katika siku zijazo. Boti hiyo ilipata ajali Ijumaa wiki jana na kupelekea vifo vya watu watatu.
Thereafter, at any given time, the county disaster team, when such an event is going to be done, after having been given that notification, the disaster teams shall be at the scene when all this is happening. And that will include as well the enforcement team, which ideally the Kenya Maritime Authority is a regulator, and they regulate on whether the boats and the vessels are fit to be used in the ocean. We've got the Kenya Coast Guards now who are meant to implement and enforce those particular regulations. People who, for whatever reason, whether it is the organizer did not provide life jackets or whether it is negligence that people decide not to wear life jackets.